Baada ya kituo cha kufanya uchunguzi wa anga za mbali kufungwa miezi 6 wakati wa janga la Uviko 19, darubini kubwa zaidi duniani itwayo ALMA ilianza tena shughuli zake ili kufanya utafiti wa anga na kufanya miradi ya unajimu inayoandaliwa katika kiwango cha kimataifa.
Ideally, which means that we would increase our imaging capabilities by a factor of 2.
Tungeongeza uwezo wetu wa kupiga picha kwa kipengele cha pili, na hivyo aina za picha ambazo tuliona wiki iliyopita zingekuwa nyeti zaidi na hivyo basi kuwa na maelezo zaidi.
And so the kinds of images that we saw last week would be more sensitive and therefore have more detail.
Kwa hivyo tutaweza kuelewa mambo zaidi kuhusu shimo jeusi kwenye anga za mbali.
So we'd be able to understand more things about the black hole.
Mbali na uwezo wa kiufundi wa antena zake zilizojengwa kwa pamoja na European Southern Observatory, Umoja wa Kitaifa wa Sayansi wa Marekani na taasisi za kitaifa za sayansi ya asili za Japan, darubini hii ipo katika eneo la kipekee.
And also, being here in Chile on Altiplano, 5,000 meters from above ocean, water in the atmosphere.
Pia kuwa Chile kwenye Altiplano katika mita 5,000 juu ya usawa wa bahari, tuko juu ya maji mengi katika angahewa, pamoja na kwamba jangwa la Atacama ni mojawapo ya maeneo kavu zaidi duniani.
Plus, the Atacama is one of the driest places on Earth. So ALMA is just by far the most millimeter facility in the world.
Kwa hiyo ALMA ndicho kituo bora zaidi.
Jangwa la Atacama ndiyo jangwa kame zaidi duniani kulingana na wataalamu. Inasaidia sana kuweza kutazama nyota na sayari kwa urahisi, alieleza Francis Gonzalez, msimamizi wa matengenezo ya antena ambayo zinasubiri hadi mwaka 2023, miaka 10 baada ya uzinduzi wake, kwa ukaguzi wa kipekee kwa mtu binafsi. Kwa uwezo bora wa uchunguzi wa anga za mbali, antena 66 zenye urefu wa zaidi ya mita 5,000 na zinazolenga maeneo 200 kwenye anga, darubini hiyo husogezwa na gari lenye magurudumu 28 kulingana na mahitaji ya kila utafiti wa kimataifa unaofanywa na ALMA, ambapo nchi 22 hufanya kazi kwa pamoja. Utafiti unaofanywa na darubini ya ALMA unatumiwa kukadiria pia mustakabali wa dunia. Maureen Medza, Mwanzo TV.